Uchaguzi wa shirikisho la voliboli humu nchini KVF utafanyika hapo kesho katika ukumbi wa uwanja wa taifa wa Nyayo. Tusikie wagombea walisema nini.
Tumeweka bidii hadi hivi sasa timu zetu mbili za wanaume na wanawake sasa zimetambulika katika bara letu, na nia yetu ni kupandisha hicho kiwango ili sasa pia tutambulike katika viwango vya dunia. Lakini tuna matumaini ya kwamba kesho tutapata wanadau, washikadau watachagua kikosi ambacho mchanganyiko wa kikosi ambacho kitaweza kuendeleza voliboli.
Ukiangalia historia yetu, hatujakuwa tukifield teams katika hiyo age groups, na hapo ndio mahali yale ambaye tunashindiwa na nchi zile zingine, kwa sababu ukiangalia nchi kama Egypt, nchi kama Cameroon, nchi kama huko Morocco, unakuta ya kwamba wako na hizo timu za age groups na wanaenda wakigraduate up to senior level. So hayo ndio baadhi ya mambo yale ambaye niko keen sana kuyaangalia, kuona ya kwamba tunayafanya.
Gym zote ambazo tuko nazo ni substandard. Kwa hivyo michezo yetu yote international inaenda Egypt, inaenda Cameroon na Tunisia sababu hatuna gym. Na gym sio mambo kubwa. Pale kwetu, pale natoka Embu, tayari nimeanza mpango wa kuongea na serikali ya Embu na tayari Mheshimiwa Governor Mbarire tumekubaliana kuwa tutakuwa na uwanja wa volleyball ambapo ni standard.
Na baada ya kucheza katika ligi daraja la pili humu nchini maarufu kama NSL bila mdhamini na kuibuka mshindi msimu uliopita, Shabana FC inadhamiria kuendeleza ubabe wake katika ligi ya FKF hasa baada ya kufadhiliwa na kampuni ya Uchina Bangbet kwa dau la shilingi milioni 20 kwa mwaka mmoja ujao.
As the CEO of Bangbet Kenya, today marks a significant milestone. With immense pride, I announce our collaboration with Shabana FC Football Club.
I'm happy to officiate this function where we are unveiling the partnership between Shabana FC and Bangbet Betting Company.
And thanks for accepting us. And as Shabana, as a family of Shabana, we promise you that we will deliver. We have agreed on the terms of signing our contract for the 20 million for the season 2023-2024.
Na Shabana.